Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika kipindi bora kabisa, na ikiwa ni mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na bila shaka we ambaye ndugu yetu unatufuatilia, ukiona nipo pembeni yangu na sina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unabaini kabisa lipo jambo kubwa na adhimu mno linakuja hivi punde. Hivyo mimi nikualike tu, endelea kwa nasi muda huu mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, ili unufaike katika mazuri ambayo bila shaka utakwenda kuyasikia muda mchache kutoka sasa. Na muda huu ni kwa ajili ya salamu kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ili mambo uweze kwenda kuyasikia yalivyo ya moto na mazuri na yenye tija kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kwa ajili ya salamu Dr. Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika ardhi ya Kenya, watu wanajali bana.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona saa dhahiri shahid kwamba tayari sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya tele. Kadhalika katika ardhi ya Kenya mambo ni mazuri kabisa, mambo tunasema hayapoi. Maana yake we ambaye ni kipenzi chetu, ambaye umekuwa muda wote pamoja nasi, tunakualika tena rasmi katika kipindi ambacho tutatazama na kuangazia mambo mbalimbali, na haswa akizingatia kipindi kilichomalizika tulitazama kunako kwa nini dawa moja ambayo inaweza kutibia maradhi fulani kikamilifu haiwezi kumsaidia mtu mwingine ingawa ni dawa kweli. La je, kwa nini dua pia dua ambayo iliweza kumsaidia mtu huyu haiwezi kumsaidia mtu mwingine, ni kwa sababu zipi? Basi tukaona kwa uchache kabisa. Leo nitakuwa nalo langu swali kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili twende tukabaini baadhi ya matukio, kwa nini ili jambo likifanyika kwa huyu, kwa yule haliendi kama linavyokusudiwa. Hapa ndipo leo nitasimama hapa kwa lengo la kutazama mambo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla, tumetazama katika kipindi chetu kilichomalizika tukaona ni kwa nini dawa ambayo mfano wa mseto inayotibia malaria, iwapo ambao malaria hii inawafaa, mseto inawafaa sana na kikamilifu kabisa kuondosha maradhi ya malaria, lakini hii ambayo ni mseto baadhi ya watu haiwataki kwa namna moja ama nyingine. Ukatueleza baadhi ya mambo ambayo yamo yanatokana na kinga mwili, uzito, pamoja tu na zile chembechembe hai za mwili wa mwanadamu kwamba zinaweza zikapelekea mtu asipone.
Sahih.
Lakini nalo langu swali ambalo hii leo litalenga katika masala mazima ya dua.
Sahih. Sahih.
Kuna mtu ambaye anakuwa na kesi na kesi zimegawanyika katika sehemu mbalimbali, lakini kuna mtu ana kesi kwa maana yuko jela, lakini pia kuna mtu ana kesi kwa maana ya kudhulumu au kudhulumiwa.
Sahih. Sahih. Sahih.
Je, watu hawa visomo vyao vitakuwa ni vya aina moja au vitafanana katika usomaji wao?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi niende moja kwa moja katika topiki hii ya kwamba bila shaka wale watu ambao wana shadaidi zao za aina mbalimbali, pia na dua na hata mifumo ya dua zenyewe haziwezi kufanana kabisa, na hilo limeelekezwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Naam. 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 Allahu akbar. Naam.
Ukitazama dua aliyoomba Nabiyullahi Ayub alayhi salatu wassalam, siyo dua aliyoomba Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam, kwa sababu Yunus ana dua yake aliyoomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Salatu wassalam. Naam. Naam. Salatu wassalam. Naam.
Mwenyezi Mungu anasema fa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, tukamwoteshea mti wa yaqtini ili utibu maradhi yanayo msibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shalom. Allahu akbar. Yaqin.
Kumbe tunapoizungumza dua kwa mujibu wa taratibu namna Qur'ani inavyotueleza, haiwi dua tu kwa kunyanyua mikono basi ikawa dua peke yake, la, kumbe zipo baadhi ya dua zina taratibu ambazo kwa taratibu hizo ndizo zinazokwenda kumaliza tatizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini ukitazama dua ya Nabiullahi Ayub kutokana na maradhi ambayo yalimwegama kwa muda mrefu.
Naam. Naam.
Baadhi ya wanavyoni wanasema ilikuwa miaka 17, wameikhtilafiana katika umri wa maradhi yake, lakini lengo husika ni maradhi ya Ayubu alayhi salatu wassalam.
Ayubu alayhi salatu wassalam.
Lakini dua aliomba yeye alimwambia anni massani ya shaitanu binusbin wa adhabin, lakini sehemu nyingine akasema anni massani ya dhurru wa anta arhamur rahimin.
Arhamar rahimin. Allahu akbar.
Hii ndiyo dua ya Nabiyullahi Ayubu alayhi salatu wassalam.
Ayubu.
Kwa maana kuna dua za kuyashtaki matatizo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna dua kwa ajili ya kuomba kile unachokitaka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hii ni mifumo miwili tofauti kabisa.
Tofauti.
Lakini nenda katazame dua ya Nabiyullahi Zakaria alayhi salatu wassalam.
Naam.
Hii pia ni tofauti na namna alivyoomba Nabii Yunus, ni tofauti namna alivyoomba Nabii Ayub.
Ayubu.
Yeye akaja na dua yake nyingine kabisa. Sa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena akamwambia Mwenyezi Mungu, ninakuomba unijalie, unipe mimi mtu atakayekuja, kwa maana mtoto atakayekuja kuwa ni mrithi wangu. Mwenyezi Mungu alimpa mtoto anaitwa Yahya alayhi salatu wassalam.
Yahya. Allahu akbar.
Sasa ukitazama mifumo ya dua, nenda kwa manabii wote, utabaini kila nabii aliomba dua kwa namna yake.
Dua ya.
Kwa nini iwe kila nabii aliomba dua kwa namna yake, na wengine wakaomba kwa kaifiyat, kwa zile taratibu zake, na wengine wakaomba bidunil kaifia, bila ya kuweka zile kaifiyati zake katika hali za namna hiyo.
Naam. Kaifiyati. Naam.
Hivyo hii ni ishara ya kwamba dua ambayo nitakayoomba mimi na ikafaulu sio ambayo utakayoomba wewe na ikaleta matokeo.
Naam.
Na hapa ndo kwenye maarifa sasa.
Allahu akbar.
Na ndio maana siku zote tunasema unapotaka kulifanya jambo basi lifanye biitiqanin, kwa maana kwa ule umakini na ujuzi wa hali ya juu. Haifai tu mtu anaumwa kichwa au mtu ana kesi au mtu riziki zake haziendi vizuri, kaa chini hapa tayari tunaanza kusoma Taibal Asma au tunaanza kusoma Silatu Shafi. Swali la msingi, je, umebaini kwa ilmu gani na maarifa gani ya kwamba huyu
Jambo lake.
kwa jambo lake hili Wasilatu Shafi ndiyo ambayo inaweza kutatua mashaka haya? Je, umebaini kwa njia gani? Kwa kila manabii walikuwa na dua zao, basi hii ni ishara na ni dalili pia kila mtu anayo dua yake.
Naam.
Kwayo dua hiyo kama akipita katika njia zake, kwake itakuwa mustajaba na mambo yake yatakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, awali umeeleza vizuri kabisa, umesema kuna dua zinatakiwa watu waombe, lakini pia kuna dua inatakiwa watu washtaki.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Na katika masala ni aina gani ya mambo ambayo sisi kama binadamu tunapaswa kushtaki yale mambo yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo gani ambayo haya yanapaswa sisi kama binadamu tuweze kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mambo yetu yaweze kwenda kama namna tunavyoyatamani na kuyataraji.
Subhanahu wa naam. Kuomba. Na hapa ndipo watu wengi sana tunapopotea.
Naam,
Yale mambo ambayo yaliyopasa kuomba sisi tunashtaki, na yale yaliyopasa kuyashtaki sisi tunaomba.
tunaomba.
Matokeo yake tunakuwa tumeweka kitu mahala pasipokuwa pake. Na Mtume anasema idha usnida amrun ila ghairi ahlihi fantadhiru saa.
Naam. Allahu akbar.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema likichukuliwa jambo akapewa jambo hilo mtu asiyekuwa na ilmu nalo, basi kinachotokea, subirini, matatizo ndiyo yatakayojitokeza katika hali ya namna hiyo.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Leo achukuliwe mtu ambaye hana fani ya udereva, hajasomea, hajui udereva, alafu unamweka kwenye steering, unamwambia haya, tia gia.
Naam.
Maana yake asipokufa yeye ataua watu na nyinyi nyote mtapata madhara katika hali ya namna hiyo.
Anakubarani. Allahu akbar.
Kwa nini? Usnida amrun ila ghairi ahlihi, kwa sababu limewekwa jambo kwa mtu ambaye si lake.
Ila
Na bahati mbaya katika dunia ya sasa ni vigumu sana kumjua nani mwenye jambo lake, nani sio mwenye jambo lake.
na nani asiye mwenye jambo lake.
Maana tumejazana humu kwenye hii mitandao ni balaa, Sheikh. Mwingine unasikia maelezo yake mpaka unaziba masikio hivi unasema subhanallah.
Allahu akbar.
Lakini ndio hivyo, yupo naye anafanya majambo yake.
Na watu.
Sahihi kabisa.
Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, umeeleza vizuri sana, watu wanapotea kunako kujua mambo gani yanapaswa kushtakiwa, mambo gani yanapaswa kuombwa.
Yalla.
Sasa nalo swali langu narudi pale nilipokuuliza mwanzoni.
Sahihi.
Kuna mtu ana kesi kahukumiwa mahakamani, lakini pia kuna mtu ana kesi amedhulumiwa.
Ndio. Sahihi.
Hawa watu wawili dua zao zinalenga wapi? Zinalenga kushtaki au kuomba kwa kila mmoja kwa nafasi yake?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, alaisa Allahu biahkamil hakimin.
Naam. Hakimi.
Hii watu wa nahwu wanajua inaitwa aljumlatul istifhamiyatul manfiya matbu'atu biadati nafi almubashara.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Maana yake ni nini linaposemwa maneno haya? Alaisa Allahu, hivi hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biahkamil hakimin, kuwa yeye ndiyo mwenye kutoa hukumu, yani hakimu wa mahakimu.
Hakimi. Mahakimu.
Hakuwa Mwenyezi Mungu katika hilo? Majibu yanakuja bala, bila shaka wala wasiwasi, Mwenyezi Mungu ndiye hakimu wa mahakimu.
Hakimu.
Sasa basi, kuna mtu yupo jela tunataka atolewe, lakini kadhalika kuna mtu amedhulumiwa, haki yake inapotea, na kadhalika taratibu ziko mahakamani.
Ato. Iende. Naam.
Je, hakuwa Mwenyezi Mungu ndio hakimu bora wa hawa mahakimu?
Naam.
Kwa hiyo tunachofanya sio kumwomba Mwenyezi Mungu Allahumma ya Rabb, Mwenyezi Mungu tunakuomba mtu fulani apate haki yake. Hapana, tunachotakiwa hapa ni kushitaki, ya Rabbi, dhulma iliyofanyika kwa mja wako fulani.
Naam. Hu. Naam.
Ya Rabbi, tunaishtaki dhulma hiyo kwako wewe Mwenyezi Mungu ambaye unachukia dhulma kwa waja wako.
Naam.
Ya Rabbi, kwa mashtaka haya tupokelee mashtaka yetu. Ya Rabbi, ivunje na kuimaliza kesi hii, dhalim arejeshe alichodhulumu katika mikono ya mdhulumiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kuwa wewe Allah ndiyo hakimu na wewe Allah ndiyo ambaye yuhyi wa yumit, una uwezo wa kumuhuisha mtu akawa hai au kumfisha.
Naam.
Ya Rabbi, tunakuomba huyu mja wako muache akiwa huru, kwa maana mtoe jela biidhnika ya Allah ya Rabbal alamin. Kwenye kumtoa jela tunaomba, lakini katika dhulma tunashtaki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa taratibu za kushtaki ni namna gani na taratibu za kuomba ni namna gani? Isiwe lile la kushtaki sisi tunaomba na lile la kuomba tunashtaki katika hali za namna hiyo.
Sisi.
Kwa mfano, aliwahi kutujia mtu mmoja pale katika ofisi yetu, akatuambia, Sheikh bana, mimi ninafanya kazi katika idara fulani na ni muda mrefu kidogo, wakati mimi nikifanya kazi hapo nimekuwa ni mtu ambaye wanakuja wenzangu pale wamenikuta kazini, lakini wao wanapanda cheo, si mimi nimekuwa nabakia pale pale, wakati nilikuwa na haki ya kuwa katika daraja kubwa sana kutokana na umri wa kazi ambayo nimefanya hapo katika idara hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Tukamwambia inshallah tekeleza kitu kadha kitu kadha kitu kadha, njoo. Akaja siku hiyo, ilikuwa siku ya Ijumaa.
Naam.
Dua yake ilikuwa ni ya siku tatu, siku ya Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili.
Na Jumapili.
Jumatatu anaenda kazini.
Naam.
Tukasoma dua hii ambayo inaitwa Wasilatu Shafi.
Naam.
Wasilatu Shafi tukaisoma kabisa min bidayatihi ila nihayatihi, kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake.
Mwisho wake.
Lakini wakati tunasoma hii dua, sisi tunashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ya Rabbi, tunakushtakia Mola wetu kwa mja wako huyu katika nafasi aliyokuwa nayo.
Naam.
Ya Rabbi, kuna watu wanamdhulumu haki zake, yani hawampi ile daraja yake katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Basi tumemaliza kazi pale. Baada ya siku ya tatu, yule bwana anakwenda ofisini, anafika ofisini anafukuzwa kazi. Naona kazi hiyo, sisi tunafanya ili apandishwe, lakini yeye anafukuzwa kazi katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Naam. Yeye ndo kwanza anafukuzwa.
Naona mambo jinsi yanavyokwenda.
Allahu akbar. Naam.
Kwa nini? Ni kwa sababu sisi tulichokifanya tumeomba, then tumeshtaki mahala ambapo palipohitajika kuomba.
Kuomba.
Unaona hatari hiyo?
Naam.
Ndio maana tukasema lazima tuwe makini na tunacho Kifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona sasa namna gani ambavyo ukichanganya mambo basi unaweza ukamtia hatiani yule ambaye unayemfanyia. Badala ya kuomba watu walishtaki, na lililotokea ni mtu kufukuzwa kabisa kazini. Hili sio jambo dogo. Sasa nini ambacho unaweza kukifanya? Ni lazima ujue kipi unaomba, kipi unashtaki, ni mambo yaweze kwenda katika na ya dua inayoshtaki na dua inayoombwa. Kipi ambacho kinatakiwa kiandaliwe kwa upande huu na kipi kinatakiwa kiandaliwe kwa upande ule.
Sahihi kabisa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, 90% ya dua za kushtaki lazima ziende sambamba na vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya dua hiyo.
Yalla yalla. Naam.
90% iko hivyo katika hali za namna hiyo. Kwa mfano, tumeona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya uadui ulio muandama, yani uliomzunguka ambao maadui wanataka kumuua.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Hakusoma suratu Yasin kwa maana suratu Yasin kwa sababu ni mashtaka, alishika gao la mchanga.
Mchanga.
Dalili ya kwamba pakiwa panashtakiwa basi lazima kuwe na kitu cha ziada ili kadhalika kufanya yale mashtaka yaende vizuri biidhnillah. Na hata wewe ukitaka kwenda mahakamani kushtaki, lazima wewe umekusanya ushahidi wa kutosha.
Naam. Naam.
Una mashahidi ambao wanaweza kuja kulitilia nguvu jambo lako, lakini una nyaraka, una matukio ambayo yale, yani una kila kitu ambacho unaamini kwa hiki nikiwa nacho basi jambo langu hili pale mahakamani litakuwa jepesi katika hali ya aina moja au nyingine.
Yanayohitajika.
Basi hivi hivi ndivyo ambavyo ukisikia mtu unaambiwa katika jambo lako kuna vifaa maalum ambavyo vinahitajika ili mambo yaweze kufanyika katika hali iliyokuwa bora, mambo yatakwenda sawa sawa. Kwa mfano, natoa mfano kisha namaliza. Iliwahi kutokea kuna ndugu yetu mmoja, yeye aliwahi kufungwa jela, lakini amefungwa jela kwa kesi ya mauaji, kasingiziwa ameua.
Naam. Naam. Naam.
Unajua, katika vitu vya kweli kabisa ambavyo vinatakiwa mtu awe mkweli ni haya masuala.
Ya kesi
Unapokuja katika sala la kesi, kama uliua sema kweli bana, mimi niliua, bali itafute tu namna ya kuweza kunisaidia.
kunusuru.
Kama ulidhulumu sema mimi nilidhulumu, itafutwe namna ya kuweza kukusaidia.
Naam.
Ndivyo jinsi ile. Usiseme kwamba mimi sijadhulumu wakati uhakika unao katika nafsi yako kwamba umedhulumu. Mimi sijaiba wakati uhakika unao kwamba umeiba.
Umeiba
Katika hali ya namna hii, haya mambo yatakuwa magumu, kwa sababu password yake ni ukweli. Ndio jambo la kwanza katika kuliendea jambo la mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
jambo hilo. Naam.
Katika mazingira kama haya, yule bana alipokuja akasema, bana, mimi nimesingiziwa mauaji, kwa maana ni mama yake sasa alikuja, nimesingiziwa mauaji na yale mauaji imeonekana mimi ndio nilotekeleza, lakini kiukweli mimi sikuwepo na wala sijui, na huyo mtu aliouawa hata simjui kabisa. Katika hali ya namna hii, ni jumba bovu tu limekuja kunidondokea, basi hali imekuwa katika mazingira kama haya. Basi yule bwana alipofika mahakamani akahukumiwa haraka haraka miaka 11 jela.
Naam.
Alipokuwa tayari amehukumiwa yule bwana, basi ikawa hivyo. Sisi tunafika maeneo hayo husika, ilikuwa takriban ni mwaka wa ilikuwa ni mwaka, hapana, ilikuwa ni miaka 3. Wakati tumefika pale ndo kwanza yule bwana ana miaka 3 na masiku kadhaa au miezi kadhaa hivi.
Naam.
Mama yake akaja akatueleza, tukamwambia insha Allah hili ni jambo la kushtaki kwa Mwenyezi Mungu na sio la kuomba.
Naam.
Kwa kuwa ni jambo la kushtaki, tunafanya nini? Tukamwambia tutafutie almilhu khashin, chumvi ya mawe, lakini kadhalika tutafutie kifaranga kidogo kile cha kuku kidogo kabisa kile ambao kinawezekana kama kimetotolewa masiku mawili matatu, cha namna ile ndo tunakitaka.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kadhalika vile vile utafutie aina ya mti unaitwa shajaratu sihr, yani mti unaitwa shajaratu sihr kwa sababu ya matukio yake. Kule kwetu tunaita mchawi hana akili huo mti, kwa sababu ni mti wa maajabu kidogo, kwa sababu namna ulivyo, hata ukikata lile jani lako ukaliweka mkononi kwako, ukiliacha baada ya masaa kadhaa utaliona linatoa mizizi, linaanza kuota.
Naam. Ninaota
Ndio likaitwa mchawi hana akili.
hala akili.
Ni mti ndio unaitwa hivyo, umepewa jina hilo kutokana na hana akili nampata wapi? Ambia basi kuna utaratibu wa kufanya namna ili iweze kupatikana mchawi hana akili.
Naam.
Akafanya ule utaratibu, tukautafuta ule mti tukaupata, tukafanya majambo. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, tumefanya yale majambo siku ya Jumanne, siku ya Jumatano.
Naam.
Inafika siku ya Alhamisi, yule mama anapigiwa simu, anaambiwa kwamba tumewapata wale ambao waliotekeleza mauaji na mtoto wako huyu imeonekana hana hatia, kwa hiyo kuanzia sasa yupo huru, ameachiwa huru kabisa katika hali za namna hiyo.
Naam. Huru. Allahu akbar.
Kwanza ni nje ya kanuni, lakini kadhalika ni jambo linaloshangaza, lakini kadhalika mambo yakaenda katika hali za namna hiyo.
Naam. Tangaza
Mama yule akawa anasema, watoto wangu, mimi naomba niuze kibanda changu, ikifedha yote niwakabidhini nyinyi kwa mambo mlionifanyia. Nikamwambia hapana, siku Mwenyezi Mungu akikukadiria ukipata, basi inshallah mambo yatakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu, kuna mambo ya msingi kabisa katika zile dua za kushtaki. Mfano, una madeni yamekuegama, madeni ambayo bila shaka yana hatari ya kupeleka jela. Hapa tuna haja ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ni Mwenyezi Mungu. Naam.
Lakini kadhalika kuna watu wewe unawadai lakini hawataki kukulipa, ima kwa jeuri au hawataki kukulipa kwa sababu ya dharau, au hawataki kukulipa tu kwa sababu tu wameamua tu hatukulipi.
Wameamua tu.
Katika mazingira kama haya, hapa panahitaji kushtaki.
Naam.
Maana yake patakuwa na vifaa maalum kwa ajili ya mashtaka, ili kila yule ambaye unayemdai hata sindano basi aweze kuirejesha ile sindano katika mwili wako, yaani katika mkono wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maalum mkono wako
Wallahi, ukijua mambo yatakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa taala. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona sasa wazi namna ambavyo jambo ukilijua bila shaka unaona kabisa natija inakwenda kupatikana. Na mimi nikualike tu nikwambie kwamba ukimpata mtu anayejua anapokufanyia, amini kabisa 100% unafanikiwa, kwa sababu kanuni, ukipita njia unayojua utafika unapokwenda, na ukipita katika njia ambayo hujui, una istibaha, unabahatisha bahatisha, basi pia na jambo lako litakwenda kwa kubahatisha. Ukipatia ndo umepatia, na ukikosea ndo basi tena umetokomea mbali kabisa. Sasa kuna watu wana shida ya kuna jambo la kuomba wao wanashtaki, na la kushtaki wao wanaomba, maana yake wanapishana zile njia na kanuni za uombaji. Kwa hivyo kutokana na mambo kama haya, ni lazima ujue nani unamwambia jambo lako na nani ambaye anaweza kulifanya jambo lako kwa uhakika. Ili mimi nikwambie kwa uhakika kabisa na
Na hapa nataka niongeze kitu, al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, pamoja na kujua hizi njia, lakini kuna wakati pia vile vile jambo la mtu linahitaji ili liwe vizuri, ni lazima muhusika awe yupo eneo la tukio.
naam. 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 Tukio
Hii kitu ieleweke pia. Ili jambo lako liwe vizuri, kuna baadhi ya majambo ambayo ni lazima muhusika uwe naye, ndipo mambo yake yanaweza kwenda vizuri, kwa sababu kuna wakati wewe unaweza ukawa unapiga zile tageti zako bila kumuona muhusika, lakini kumbe vile baada ya kumuona yule muhusika itakubainishia kumbe hizi target tulikuwa tunapiga tunapoteza zile nguvu, timing tunazikosa.
vizuri. Naam. Naam. Timing. Naam.
Lakini kwa kuwa tumemuona muhusika mwenyewe, basi kuanzia mwili, unajua mwili unasema Yaani una tafsiri nyingi sana ambao unaweza kukuambia kumbe zile tulikuwa tunapiga nje ya target kutokana na mfumo wa huyu mtu jinsi alivyo.
Naam. Nje ya target alivyo.
Kwa hiyo ukiwa naye wakati mwingine yule muhusika, mambo yanakwenda vizuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndipo unaweza ukajua tunapiga wapi kama ni kuomba au tunapiga wapi kama ni kushtaki. Unajua mwili unasema, unaweza kukwambia sasa kwa huyu inatakiwa pashtakiwe au kwa huyu inatakiwa paombwe, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillahil karim.
Naam. Naam. Paombwe. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, umesikia kwa ufasaha kabisa. Wakati mwingine unatakiwa ili jambo lako liende linavyotakiwa, lazima mfanyaji na wewe muwe sehemu moja, ima kwa kukufata ulipo au wewe kumfata alipo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Mimi nikwambie tu kwa kutaka kupata mambo yako kwenye njia iliyo fasaha kabisa, mtafute sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba hizo hapo, ili aweze kueleza ili jambo la kushtaki, ili jambo ni la kuomba, na je, ili jambo natakiwa tuje au ili jambo wewe unatakiwa toke ulipo uweze kuja sehemu nilipo, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu hii ni ya kipekee kwako, na endelea kuwa nasi hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi nikwambie hakuna liloshindikana ikiwa utapita kwenye njia zinazotakiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kina njia zake. Ndio maana unamwangalia Yunus, ye alitumia yaqini Na yaqini ndio ambayo iliweza kumtibia mashakili ambayo aliyoyapata. Lakini pia tunamuona Yunus naye pia aliomba yakapatikana maji ambayo yakaweza kumtibia kunako mashaka yake aliyo Ayubu yeye alipata maji yakaweza kumtibia mashaka yake.
Ayubu.
Lakini pia tukaangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alitumia gao la mchanga ambalo liliweza kumfanikishia kuweza kutoka salama maeneo yale baada ya maadui zake kuwa wamemuandama. Kwa mantiki hiyo, manake jambo lolote linataka taratibu zifatwe. Ikiwa itahitajika lipatikane pembe la paa, lazima lipatikane. Ikiwa takiwa patikane kinyonga, lazima patikane. Ndio ukweli mambo namna ulivyo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa, kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie tu endelea kuwa nasi hapa kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Basi kesho nayo ni siku nyingine, tutakwenda kutazama mambo makubwa kabisa. Hapa kuna siri kubwa, usiondoke, baki kwa nasi, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.